Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na update ya moto kabisa, moja kati ya update ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba ni kitu ambacho watu wengi sana nadhani hapa Tanzania walikuwa hawafahamu. Umeona bwana, yani kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond Platnumz, nadhani tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana alishawahi kuaga na mtoto na Hamisa Mobetto. Mtoto anakwenda kwa jina la Dylan ama Abdul. Sasa huyu mtoto bwana, ni kwamba kwa muda mrefu sana kulikuwa na mizozo ya hapa na pale, lakini kitu ambacho leo tunataka tuzungumzie ni kuhusiana na moves ambazo Hamisa Mobetto amezifanya kwa ajili ya mwanae, kwa ajili ya future ya mwanae. Umeona, Hamisa ana watoto wawili, ana huyu wa kiume ambaye amezaa na Diamond na mwingine wa kike inasemekana kwamba amezaa na Majizo. Sasa habari ambayo leo imesambaa huko mitandaoni bwana inahusiana na mtoto huyu wa kiume wa Hamisa Mobetto ambaye ndo huyu Dylan, ambapo inasemekana kwamba Hamisa ameamua kwenda kumpeleka katika klabu ya Juventus tawi ambalo liko Tanzania. Kwa hiyo Hamisa Mobetto bwana ameenda kumwandikisha mtoto wake kwenda katika academy ya watoto ya klabu hiyo ya Juventus hapa Tanzania kwa ajili ya kunoa kipaji chake cha soka. Moja kati ya vitu ambavyo hatujawahi kuviona vikitokea, hatujawahi kuona mzazi yeyote yule akifanya kitu kama hiki, lakini Hamisa bwana leo amethubutu kumpeleka mtoto wake Dylan aende akajiunge na academy ya Juventus kwa ajili ya kunoa kipaji chake cha soka. Na hii ni moja kati ya habari ambazo leo zimetrend sana huko mitandaoni. Kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna peji ameandika kwamba bwana, moja kati ya habari nzuri kwenye soka la Tanzania ni kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan TZ, Dylan D TZ amejiunga rasmi na tawi la klabu ya Juventus lililopo Tanzania kwa lengo la kukuza kipaji chake cha soka. Hamisa Mobetto ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba "Today my heart bursts with pride and congratulations D Dylan on joining Juventus Academy Tanzania as their new ambassador", akiwa anamaanisha kwamba leo hapa Hamisa ameandika hivi baada ya kumpeleka mtoto wake kujiunga na academy ya Juventus hapa Bongo. Hamisa ameandika kwamba moyo wangu umejawa na furaha na kujivunia, yani najisikia proud na kumpongeza mtoto wangu Dylan D kwa kujiunga na academy ya Juventus hapa Tanzania kama ambassador wao. Umeona eh? Akaendelea kusema kwamba "Watching your step into this world as of football fills me with so much joy." Yani kukuona ukiwa unapiga hatua katika ulimwengu wa soka unanijaza mimi, unanifanya mimi kujawa na furaha. Hamisa ameandika hivyo kuhusiana na hatua hiyo ambayo mwanaye ameifikia, lakini akaendelea kusema kwamba "May you grow, learn and shine as bright as your dreams, my champion", akiwa anamaanisha kwamba basi tunakuombea kwa Mungu ukue na ujifunze na ung'ae kama ndoto zako, mshindi wangu. Mama is always your biggest fan on and off the field. Yani mama ndiye shabiki yako namba moja, shabiki yako mkubwa ukiwa uwanjani na ukiwa nje ya uwanjani. Huyo ni Hamisa Mobetto ameweka huo ujumbe kwa ajili ya kijana wake huyo wa kiume Dylan ambaye amezaa na Diamond baada ya kupata nafasi ya kujiunga na academy ya klabu ya Juventus hapa Bongo kama ambassador, ambapo kuna video hapo zinaonyesha kijana huyu tayari ameshapata hiyo fursa, mikataba imeshasainiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vimewavutia watu wengi sana. Sasa kuna peji nyingine hapa wamekuja wameeleza kitu, kuna kitu hapa watu wamekuja kunoti. Kuna peji hapa imenoti jambo kutoka kwenye hili tukio la Hamisa Mobetto alilolifanya kwa mwanae. Wameandika kwamba bwana, wanawake tulieni kwenye ndoa, Hamisa Mobetto anajiweza. Alafu akaelezea hapa kwamba bwana, najua kwa jinsi ambavyo wanawake wengine wanamtizama Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii, wanamchukulia kumbe ukiwa single mother unaweza kila kitu, hakuna haja ya kuwa na mwanaume. Makala hiyo imeandikwa hivyo. Akaendelea kusema kwamba bwana, binafsi mimi nawaambieni kwamba Hamisa Mobetto asiwadanganye na nyinyi pia mkashawishika kuwaacha waume zenu. Hamisa ni mtu mkubwa mwenye brandi kubwa, mfanyabiashara pia ana endorsement za kutosha. Kwa hiyo basi neno pesa kwake ni la kawaida, na ndio maana sasa hivi anawalea vizuri kabisa watoto wake wawili, wanasoma, wanakula, wanalala sehemu nzuri bila ya yeye kuwa na mwanaume.
Pia, na ndio maana Diamond Platnumz hana shida na Dylan kuhusiana na malezi, kwa sababu anajua kabisa mama yake ni brandi kubwa na anajiweza. Akaendelea hapa kuandika kwamba muogope mtu aliyempeleka mtoto wake JUVENTUS Academy Tanzania. Aisee, pesa inayotoka hapo sio ya mchezo. Sasa wewe mwanamke jichanganye, eti unaweza kuishi peke yako na watoto bila mwanaume huku huna brandi wala biashara yoyote ile ambayo inakuingizia kipato. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mpaka hapo bwana utakuwa umeelewa kwamba wanawake pia kuna mtu hapa amekuja kuwasihi wadada wasije wakaona kwamba HAMISA Mobetto labda ana maisha fulani hivi mazuri kama hivi, unaona mpaka mwanae anampeleka katika klabu, katika academy ya JUVENTUS. Na wenyewe pia wakahisi kwamba ni kitu rahisi tu, na wenyewe pia hawahitaji labda kuwa na mwanaume, kwamba kutokuwa na mwanaume unaweza ukalea familia sio jambo rahisi, kwa vile eti ukaona kwa vile HAMISA ameweza na mwanamke mwingine yoyote yule mtaani anaweza na akafanikisha swala hilo. Hii ni kutokana na kwamba ni vitu viwili tofauti, kwa sababu HAMISA Mobetto ndo kama hivyo alivyoeleza kwamba yuko na brand na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinampa backup. Lakini ukachana hilo, watu hapa wamekuja wameweka hapa maoni yao kuhusiana na issue ya HAMISA Mobetto kumpeleka mtoto wake katika klabu ya JUVENTUS kwenda katika academy ya klabu hiyo ya JUVENTUS. Kwa mtu hapa Kitale amesema kwamba bwana Aziz Ki huyo keshatoa ushauri. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kiukweli nilizania JUVENTUS Turini, kumbe tawi lake la Mbagala. Okay, kwa mtu mwingine amesema amekuja hapa amecomment ameandika kwamba kila anayesoma comment hii haya bwana. Kwa mtu anasema bwana naye ikawe heri sana, tunawaombeeni kila la heri. Kwa mtu anasema bwana hamna mchezaji hapa, miguu kama ya Rosary. Kwa mtu anasema bwana bwana hiyo ni biashara tu, huyu mtoto amepata dili kama ambassador. Kwa mtu mwingine anasema bwana hiyo ni biashara jamani, tulieni. Kwa mtu anasema bwana alafu baada ya miaka 15 mzee DIAMOND aanze kulia mtandaoni kuwa ni mwanae baada ya dogo kutoboa kimataifa huko Ulaya kwenda kupiga soka. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba DIAMOND inasemekana kwamba huaga kama vile anamtenga huyu mtoto. Sasa huyu mtoto sasa hivi yuko kwenye academy, huwezi jua labda ana talent ya mpira, anaweza kaenda kukipiga Ulaya, alafu baadaye DIAMOND atakuja kumlilia kama ilivyo kwa mzee Abdul. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya DIAMOND, baada ya HAMISA kufanya tukio ambalo leo kiukweli limemake headline kupitiliza huko mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wamependa na wanatamani kuendelea kuona kwamba baada ya huyu kijana mtoto wa HAMISA na DIAMOND kujiunga katika academy hiyo ya JUVENTUS, wanataka waone je, kutakuwa na nini? Itakuwa na impact gani? Kutakuwa na mabadiliko gani katika maisha ya mtoto huyu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi nadhani watakuwa wanamfuatilia huyu Dylan kwa karibu ili waweze kuona kwamba nini kitakachoendelea. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tunakupa nafasi ya kuweka maoni yako katika comment section. Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.